Ni wadau muhimu, tunashiriki katika shughuli hizi za utunzaji wa mazingira, na katika eneo hili pia tumeweza kuchangia miti. Na sasa hivi nitamke kwamba mbele ya viongozi kwamba tunaomba tukabidhiwe kilomita 4 za upandaji wa miti kwa kando kando ya mto huu, kilomita 4 ambazo sisi tutapanda miti, lakini pia tutashughulika nazo katika kuhakikisha kwamba hiyo miti inatunzwa muda wote. Naamini kabisa kwamba utakuwa ni mchango wetu, lakini vile vile sisi kama wadau wa mazingira tumeanzia wilaya ya Kinondoni, tunataka tuifanye wilaya ya Kinondoni kuwa ya kijani. Mheshimiwa Meya, tunakuja na programu nyingi, nadhani unafahamu kuna kitu kinaitwa Soka Langu Mti Wangu Maisha Yetu, nayo inakuja. Tunaanzia mashuleni, kwenye shule zote za msingi.
Na athari za mabadiliko za mafuriko yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwa siku ya leo mimi naomba niishie hapo. Naomba sasa nimkaribishe meya mwenzangu wa Ubungo, kwa sababu mto huu unapita katika maeneo mawili. Sehemu kubwa upo kwenye wilaya ya Kinondoni, lakini unaanzia Ubungo na Ubungo nako unapokea unatoka mpaka Kisarawe huko. Kwa hiyo ni mto mrefu kweli kweli. Sijui mimi siwezi kusema una kilomita ngapi, lakini wenzetu wa bonde la mto Wami na Ruvu wanajua mto huu una kilomita ngapi. Ni mto mkubwa kweli kweli na muhimu kwa manispaa zote mbili za mkoa wetu wa Dar es Salaam. Karibu mstahiki meya wa Ubungo.
Ndugu Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kinondoni pamoja na protokoli yako akiwepo mkurugenzi na viongozi wote, ndugu wananchi na ndugu wanahabari. Kipekee kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alijalia tukutane asubuhi ya leo katika maadhimisho makubwa sana ya siku ya mashujaa katika taifa letu. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia kwamba kitaifa shughuli zinafanyika Dodoma, makao makuu ya nchi, lakini akatoa rai kwamba wote hatuwezi kwenda Dodoma, tusherekee katika mikoa yetu. Lakini sisi kwa upande wa Kinondoni na Ubungo tukakubaliana kwamba tukutane katika mto Mpiji ili tuweze kufanya kitu ambacho ni sambamba na maadhimisho ya siku ya mashujaa duniani, kwa na sisi Tanzania na sisi sehemu ya mashujaa katika taifa letu la Tanzania. Kimsingi ni kwamba tumeamua kushiriki katika zoezi la upandaji miti katika mto Mpiji. Kila mmoja anauona ni mto mkubwa sana, umekuwa na athari kubwa, na kama mnavyofahamu ni kwamba mito hii inatokana na maendeleo ya wanadamu duniani. Maji haya ni makusanyiko kutoka kwenye mapaa ya nyumba, maeneo mbalimbali, lakini ameshatengeneza kitu kikubwa sana ambacho ukitazama sana, tusipokuwa makini, ardhi yote itamalizika na matokeo yake hatutakuwa na eneo ambalo la ziada la kuweza kutusaidia. Hivyo basi, manispaa ya Ubungo na Kinondoni kwa mashirikiano ya pamoja tumeamua leo kupanda miti, na kama mnavyoona tumeshikilia miti na tumepanda miti.
Afisa wa bonde la Wami Ruvu kwa ofisi ya Dar es Salaam. Nikisema kwa ofisi ya Dar es Salaam, tuna ofisi kuu tatu ambapo makao makuu ni Morogoro, lakini tuna Dar es Salaam ofisi ndogo pamoja na Dodoma ofisi ndogo. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa tukiwa na afya njema, lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kama viongozi waliotangulia walivyosema kwa kuwezesha kuruhusu shughuli hizi za maadhimisho ya siku ya mashujaa kufanyika nchi nzima. Vile vile nishukuru mkoa wa Dar es Salaam kwa kuwezesha pia kuona kwamba kuna umuhimu wa kupanda miti na kuwezesha zoezi hili kufanyika sambamba na halmashauri ya wilaya ya Kinondoni na Ubungo. Sisi kama bonde la Wami Ruvu, kwanza kabisa tunasimamia rasilimali zote za maji nchini ikiwemo hii mito. Kama mnavyotambua kwamba mto Mpiji ni mto mkubwa kama ulivyosema na unaanzia wilaya ya Kisarawe, lakini umekuwa na changamoto nyingi zikiwemo za kujaa mchanga pamoja na mto kuhama kuelekea kwenye makazi ya watu. Kwa mujibu wa sheria ya mazingira ya mwaka 2004 inatuelekeza kwamba shughuli zozote za kibinadamu zisifanyike ndani ya mita 60. Lakini sisi binadamu kutokana na shughuli mbalimbali za kimaendeleo na kijamii tumekuwa tukijenga karibu na mito, tukilima na tukifanya shughuli zingine karibu sana na mito. Kwa hiyo tunakuwa hatarini kwenye kupata majanga yakiwemo ya mafuriko. Kwa hivyo kupitia uratibu wa task force ya mkoa inayosimamia shughuli za usafishaji wa mito, Huu mto ni miongoni mwa mito sita ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo inasafishwa. Lakini zoezi la kusafisha peke yake tumegundua kwamba halitoshi. Lazima tusafishe na tuhakikishe kwamba kingo zinaimarishwa. Kwa hiyo hizi ni juhudi katika juhudi za kuimarisha kingo, kupanda miti ambayo ni rafiki na mito, rafiki na maji, ili kingo zetu ziendelee kuimarika na kupunguza uwezekano wa kutokea kwa mafuriko na kuathiri wananchi. Kwa hivyo sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tunasimamia rasilimali za maji kama nilivyosema, ikiwemo na mito, pia kupitia sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji, sheria namba 11 ya mwaka 2009, ambayo inatupa mamlaka ya kuhakikisha kwamba mito inakuwa katika hali ya usimamizi mzuri na inakuwa salama. Nitoe rai kwa wananchi wenzangu na wadau mbalimbali, tuendelee kuunga mkono juhudi hizi za serikali, sio juhudi ndogo. Kama Mheshimiwa Meya wa Kinondoni alivyosema, ukiangalia Mpiji, maeneo mengi yanahitaji kupandwa miti. Tusichukulie tu kwamba siku ya leo tumepanda na viongozi tumemaliza. Tuendelee kupanda kupitia serikali zetu za mtaa, kupitia wananchi, kupitia wadau mbalimbali. Tusiishie leo tu. Lakini pia sisi kama taasisi ambayo ni custodian wa mito, tunakaribisha watu wote, wadau wote ambao wana interest, wanatamani kufanya chochote kwenye mito yetu ambacho kina lengo la kuimarisha na kuleta ustawi kwa jamii. Tunawakaribisha sana na tuko tayari kushirikiana kwa mazoezi mengine tena ya kuimarisha kingo, ikiwemo ya kupanda miti.